Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya Ramadhani pana mambo mengi tutakiwa sisi tuyazingatie. Tulipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja wetu ilikuwa apigania kuisoma Qur'ani, kwa kila mmoja kiasi vile alivyoandikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kusoma, na kila mmoja tutarajie kwamba tumelipwa na tumepata malipo yaliyokuwa mazuri yanayotarajiwa kupatikana kwa anayesoma Qur'ani. Walakin maneno ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani na kitabu chake kwa jumla ni kitabu ambacho Muislamu yatakiwa kila leo akisome. Bal inavyotakiwa kwa Muislamu ni kwamba pale anapoamka asubuhi, kabla ya kusoma meseji ya mtu yoyote, kwanza soma meseji kutoka kwa Mola wako, kwa sababu unaposoma Qur'ani wewe huwa wa receive message kutoka kwa Allahu Jalla Jalaluhu. Mungu wangu mwanzo amesemaje? Kwa sababu Qur'ani yaenda na wakati, yaenda na kila mtu, yaenda na kila hali, yaenda na kila pahali. Si kwamba ukisoma Qur'ani wasoma storybook za waliopita, la, ukisoma ni message wewe wa receive sasa hivi ya kunufaisha sasa hivi na mustakbali wako. Na ukifunga siku kadhalika, ufunge siku na Qur'ani. Lakini pale tunapoamka mwanzo tukafungua message za watu wengine, kwa mwanzo sisi tu receive message za viumbe na wengine mashetani katika viumbe machafu machafu, ndipo pale samaradhi hayatuondokei, ukorofi ukatuingilia. Chukua funzo hili, message ya kwanza utakao receive katika maisha yako, katika siku yako ni message kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fungua Qur'ani usome. Na utakaofunga na usiku ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Isiwe tumetoka katika Ramadhani na kitabu cha Mwenyezi Mungu tumekiweka kando. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.